Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo kutupa kibali kuwepo ndani ya chumba cha siri. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili yako kwa kuendelea kutufuatilia ndani ya YouTube chumba cha siri. Tupo tayari tena leo kutumika ndani ya chumba cha siri. Tuko tayari Mungu kututumia. Na mimi naamini pia na wewe uko tayari kusikia kile ambacho Mungu anataka kusema na wewe kupitia sisi. Basi tuende mbele za Bwana tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo aliyotupa kibali kuwepo ndani ya chumba cha siri. Tuendelee na somo letu. Somo linasema moyo wa kunung'unika, si ndio?
Au roho ya manung'uniko.
Roho ya manung'uniko. Nikaribishe mama, shukuru Mungu kwa ajili ya tumkaribisha roho wa Mungu.
Somo. Amina. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru Mfalme, tunakutukuza Jehova. Asante kwa uaminifu wako mkubwa kwenye maisha yetu. Umetulinda Baba, umetutetea, umetupigania, umetukinga na hatari nyingi za roho na za mwili. Umekuwa upande wetu mwaminifu, umetushika kwa mkono wako wenye nguvu. Tuseme nini mbele zako zaidi ya kukushukuru? Tunaendelea kusihi rehema zako zisizokoma kila itwapo leo kwenye maisha yetu. Unatujua wana wako na watumishi wako, nyakati nyingine tunatenda yasiyokupendeza. Endelea Baba kutusamehe sawasawa na neema yako, sawasawa na mapenzi yako. Kwa kuwa ulituambia mwenyewe kwamba tukiziungama dhambi, wewe ni mwaminifu na wa haki, utatusamehe wala utazikumbuka tena. Asante Mungu kwa ajili ya muda mwingine ambao umetupa, tuko chumba cha siri sasa, tunaendelea kusihi huruma zako ziwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, msaidizi wetu, anza nasi, maliza nasi kwa utukufu wa Mungu. Amen.
Amen. Karibu sana.
Asante.
Naendelea kukaribisha mtazamaji. Somo lililopita ile alikuwa anasema moyo wa shukurani. Leo moyo wa manung'uniko. Sikiliza vizuri alafu ujitafute, yani ujione uko wapi, kwenye kushukuru ama kwenye manung'uniko. Karibu.
Amina. Mtumishi, niungie andiko la ufunguzi.
Andiko la ufunguzi linatoka Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 22 hadi 24. Na Mungu anasema iweni watendaji wa neno, tusio wasikiaji tu. Karibu sana.
Amina.
Na nakukaribisha pia usome huo mstari kwa sababu kila siku tunaukumbushia. Namkini kuna kitu Mungu anaendelea kusema na wewe pia kwenye huo mstari. Karibu.
Amina. Na kama ulivyotuambia hiyo Yakobo kwamba tuwe watendaji wa neno na tusiwe wasikiaji.
Ndiyo.
Sasa somo letu la leo linatoka kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 14.
Ndiyo.
Tutaenda mpaka 15.
Sawa.
Na natamani mtazamaji atoke na kitu kikubwa. Iweni watendaji wa neno. Ili somo neno tutakalolisoma hapa ajisikilize, ajitafute, ajipekue, ajipeleleze, ajue je, yumo kwenye hiki. Naeleweka mtumishi?
Unaeleweka.
Naomba utusomee hiyo Wafilipi 2. Utasoma kuanzia 14 utaenda mpaka 15.
Sawa. Neno Mungu linasema katika Wafilipi sura ya 2 ule mstari wa 14 mpaka 15, yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano. Mstari wa 15, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na
lawama,
wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na hila kati ya kuzaa
Udanganyifu, kizazi.
Ngoja nirudie tena ule mstari wa 15. Mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na hila na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati yao hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba niongezee 16, naona kuna kitu tutakipata.
Ndiyo.
Anasema mkishika neno la uzima, mkishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure, wala sikujitaabisha bure.
Ndiyo.
Tufike mpaka 17.
Sawa.
Naam, Hata nikimiminwa juu ya dhabihu na ibada ya imani yenu, nafurahi tena nafurahi pamoja nanyi nyote. Nanyi vivyo hivyo furahini tena furahini pamoja nami.
Sawa.
Somo letu kichwa kinasema roho ya manung'uniko. Irene, manung'uniko leo, mashindano leo yamekuwa mengi, yanalitesa kanisa la Mungu, yanalitesa taifa la Mungu.
Yamekuwa mengi.
Lakini hapa tumeambiwa yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, ili mpate kuwa wana wa Mungu.
Ndiyo.
Sasa ninapata shida. Sisi leo ndo tunaonung'unika asubuhi, mchana, jioni, ndo tunaoshindana asubuhi, mchana, jioni. Hapa tunapataje kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na hila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka? Tunapataje kuwa umo?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sidhani kama tunasoma mafundisho vizuri, ama kama tuna muda wa kusoma mafundisho, ama tusome neno la Mungu.
Okay.
Nasema niseme vile, yaani neno la Mungu linakuongoza na linakufundisha, kwa sababu ukiwa unasoma neno limekupa onyo, usishindane,
Ndio, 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 ndio. Ndio. Ndio.
usinungunike, lakini unajikuta bado umeyabebelea yote haya, unashindana, unanungunika.
Unanung'unika.
Ndio maana unaweza kukuta kama kwenye kanisa letu la leo kuna ushindani sana,
Okay.
na pale katika ushindani ile, yani lawama, manunguniko yani imejaa, sio kama yani kuna mwingiliano pale.
Yeah.
Sasa kwenye huu mwingiliano pale manunguniko lazima yawepo, mashindano lazima yawepo, kwa sababu yani nisemaje, labda mchungaji anataka kushindana na wazee wa kanisa, wazee wa kanisa wanataka kushindana na mchungaji, washarika na wenyewe, yani kila mtu na jinsi anavyo ndani ya
Yawe mengi. Na wazee wa kanisa na washarika na mchungaji na wale wazee wa kanisa wanashindana wao kwa wao,
washindana wako wao. Tunakuja humu ndani tuna vikundi vikundi vikundi, na wenyewe vinataka kushindana na uongozi, yani kuna vurugu.
vikundi, kikundi na kikundi kingine, kikundi na mchungaji, kikundi
Sasa nakaza kujikuta sasa kweli tuko ndani ya kanisa, unaitwa mzee wa kanisa, unaitwa mwimbaji, unaitwa yani, nikajiuliza hivyo tunasoma neno kweli? Ingawa tunasoma neno, neno lina maonyo juu yetu, linakuonya, sio mshindanaji.
Yes, yeah, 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 yeah.
Yaani kama umeambiwa usishindane, utawezaje kushindana na mtumishi?
Kwa sababu neno limekuonya.
Unashindanaje na mchungaji? Kwa sababu umeonywa. Kumbe kuna namna ambayo unataka nafasi ambayo sio kwako. Sawa, tumeambiwa labda tuonyane, tusemezane, tuambiane ukweli, lakini kuna mahali wewe unataka sasa, wewe si nisemeje hapo?
Okay, okay.
Yaani unataka wewe ndo ukae, yani unataka wewe ndo kama vile ukae kwenye kile kiti.
Yani hebu rudia tena.
Kiti sio cha kwako,
Yeah, yeah.
ndo mashindano hiyo. Sasa unaenda kwenye nafasi ambayo sio ya kwako. Sasa unavyotaka kwenda kwenye nafasi ambayo sio ya kwako, yani lazima kutaleta manunguniko, lazima tutaleta ushindani.
Misunderstanding, yeah. Kutakuwa na mvutano.
Sawa, labda kuna mahali umeona amekosea, unaona afanye vizuri, lakini sasa kwenda kwako au jinsi ya kuongea nayo, hujaongea kwa hekima au sidhani kama ni Roho wa Mungu amekuongoza kwenda kusema naye au unasema naye kwa kile ambacho umekielewa unakiona mwenyewe.
Ndio. Kwa hekima.
Kwa hiyo unataka sasa baadaye hata labda tukukumbusha kuna moja mbili tatu, unataka labda hiyo nafasi uichukue wewe kuifanyia kazi. Kama naeleweka?
Mimi nakuelewa, nakuelewa.
Naeleweka. Nataka labda sasa katika utendaji wangu wa kazi nataka mimi nichukue nafasi ya mtu. Naweza kawa nafanya kimya kimya natumia, lakini nataka nichukue nafasi
Kuna kitu na kitarget. Kuna kitu.
Sasa pale lazima manunguniko yatakuwepo. Hivi kwa nini huyu? Kwa nini ananifanyia hivi? Kwa nini?
Okay.
Na maana haelewi
Ina maana ninayenung'unika sasa ni mimi ninayefanyiwa hicho.
nimefanyiwa hivi.
Okay.
Sasa na maana anaweza kaa katika hali ya mwili, nataka kufanya kitu kwa makusudi kwa sababu na lengo kupenya ama kufika pale, nataka nifike pale ambapo haitakiwi kufika, lakini mimi nataka nilazimishe nifike.
Yeah.
Sasa endapo Nikawekewa kizuizi, bado nitaendelea kulalamika.
Okay, inakuwaje?
Hivi inakuwaje?
Inakuwaje? Kwa nini?
Yaani moja mbili tatu, mbona
Nini nini nini? Nini nini nini?
Bado umeendelea tena kunung'unika.
Kunung'unika. Na umeendelea pia kushindana. Ina maana yani wewe haumthamini yule aliyeko pale. Kwa hiyo unafanya efforts nyingi ili wewe uwe pale. Ni mashindano pia, si ndio?
Mashindano
Kitu ambacho Mungu hakitaki.
hakitaki kabisa.
Sasa tunatokaje hapo Irene? Tunachomokaje hapo?
Mimi naweza kusema makongamano yaongezeke, neno la Mungu lihubiriwe kweli. Yaani mtu sio nisemeje,
Umesema vizuri, makongamano yaongezeke, neno la Mungu lihubiriwe kweli.
yaongezeke.
Irene, mimi wakati mwingine si kwenye makongamano tu, yaani watumishi wa Mungu tuwe na extra time kwa ajili ya kuhakikisha hili neno yani linafundishwa kama vile unajua tunavyolisha miili yetu, tungekuwa ndo tunavyolisha roho zetu, Irene, tusingekuwa hivi tulivyo leo.
Kwa sababu unaulisha mwili kila saa,
Roho tumezipunja, lakini mwili ili unaona unaupaka vitu tena, wakati mwingine mwili una vitu vya zaidi ya 200,000 300,000.
unauogesha, unauvalisha, yani uko busy.
Kuna cha usoni, kuna cha shingoni, kuna cha kifuani, kuna
Ukijitazama unakuta unatembea na milioni 1, unatembea kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu hadi kwenye ngozi.
yani, sasa jinsi tunavyohudumia mwili na roho tungekuwa tunazihudumia hivyo, Irene, leo kanisa lisingekuwa na manung'uniko, leo kanisa lisingekuwa na mashindano.
Kabisa.
Irene, hivi unajua kanisa leo kuna watu anafika mahali yani anaongea kwamba kama niliache nasikia maumivu moyoni. Yani mashindano Irene katika maeneo, mimi yule hawezi kunifikia mimi, hawezi kunifikia, ana nini yule?
Sasa tunarudi tena kwenye habari ya wivu, kwa sababu kwanza labda ndani ya uongozi mimi huwa natazama, yani ndani ya uongozi, sio ndani ya uongozi, ndani ya vikundi.
Ndiyo.
Ndani ya vikundi kuna uongozi, si ndio?
Ndiyo.
Lakini yule ambaye yuko kwenye kundi hataki kuongoza na yule
Okay, ambaye ya.
hamtaki yule amuongoze. Kwa hiyo kunakuwa kuna roho ya mashindano. Yeye aniongeze ni kama nani? Mimi siwezi kuongozwa na mtu.
Sasa tayari nimechaguliwa ni kiongozi.
Sasa shida inakuja inakuwepo pale. Kwa hiyo sasa kila anachokifanya ile kiongozi yeye akiona bado hakifai au bado hajaweza kukifanya.
Labda niulize swali hapo sasa, ni shida hapa. Ndo Paulo anatuambia manung'uniko tuyaache na mashindano tuyaache. Wewe huyu mtu amechaguliwa, aidha ulikuwepo ukuwepo, lakini amechaguliwa tayari ni kiongozi wako, utake usitake atakuongoza. Hiyo roho inainuka kutoka wapi ya kutotaka akuongoza?
Yani ndani roho ya kumtii Mungu kupitia ule mtumishi hamna.
Haipo.
Yani yeye yuko kibinadamu, ndio maana unakuta ni mashindano ya kibinadamu.
Mwili.
Ehe, kwa hiyo sasa mtu wa namna hiyo, yani huwezi kumwambia kwamba awe asiwe na nini na ushindano au manunguniko.
Mashindano au manung'uniko.
Lazima mtu mwenyewe ana mapendeleo. Yes, nimemwona moja mbili tatu, kumbe moyoni mwake hakutaka wala hataki, kwa sababu akili yake inamwambia hakuna kuongozwa na huyo. Kwani yeye ni nani? Mwingine anasema hivi, mtoto mdogo anaweza kaniongoza mimi? Yeah, mtoto yani, kwa sababu katika makundi tuna wakubwa tuna wadogo, lakini aliochaguliwa kuongoza kundi ni fulani.
Ni fulani na inawezekana ni mdogo. Eh?
Inaweza kuwa ni mdogo. Kwa hiyo nasema mtoto mdogo hawezi kunielekeza, hawezi kuniongoza.
Hasa huyo mtu anasaidikaje? Anasaidikaje huyo mtu?
Ni ngumu sasa. Na yule mtu ni kwamba amebeba roho ya wivu, roho ya manunguniko, hana roho ya sio nisemeje, hana roho ya upendo ndani yake.
Roho wa Mungu, roho wa Mungu hamna, kwa sababu roho wa Mungu lazima amuongoze kwenye I see. Sasa Irene, nataka kujua kundi la hivyo lenye mtu wa hivyo linachukua hatua gani kwa ajili ya huyo mtu? Unajua kuna wakati mwingine Irene, hatusemi, hatusahihishi makosa, hatuambizani ukweli. Ndio maana leo tunakuta mivutano imekuwa mikubwa, hatumwambii mtu ukweli. Ina maana hakuna ambaye ameona kwenye kundi kama hilo kwamba huyu kiongozi wetu ni mdogo, lakini kuna watu wazima, kuna watu hawataki kuongozwa na yeye. Sasa tufanyeje? Tunamwendeaje? Tunamwambiaje? Tunaua ujasiri kama kundi? Sijui naeleweka? Umenielewa?
Ujasiri huu wasizani labda ni mtu tu ameamua kwamba, ila yani sio niseme anatakiwa kujitoa, kwa sababu mtu wa namna hiyo ni kwamba amejiandaa, kwa sababu ndani kwake sio kwamba hajielewi kwamba yeye ana makosa, anajielewa kabisa ana makosa. Lakini mtu wa namna hiyo, yani ukitaka kwenda kumnyosha moja kwa moja anashajua kwamba nataka kuzungumza mimi na nini, mimi unataka kuzungumza nini na ehe.
Na yeye.
Kwa maana hiyo sasa Katika ulimwengu wa mwili au katika nafsi yake yeye kuna namna ambayo amejiandaa, kwa sababu haiko tayari kujulikana kama yeye ni mbaya. Amejiandaa kukujibu majibu ambayo anakuta ukasha tamaa, huwezi kusimama tena kutaka kuendelea kumtengeneza ama kumpitisha kwenye njia ya matengenezo.
Amina. Mimi nakushukuru. Lakini kundi linaona, kundi zima lile pale linaona.
Sasa hiyo ni jinsi Mungu atakapomuongoza mtu mwenyewe, kwa sababu ndio maana nasema mtu anaweza kaa una ugomvi na mimi na Beatrice labda na ugomvi, nitataka na huyu ambaye namjua Beatrice
Asiwe na
si umeelewa?
nakuelewa.
Yaani jinsi anavyokuchukia natamani na huyu naye kuchukia, huyu naye kuchukia.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo sasa katika ile kundi huwezi jua kwamba ambaye wamemkubali kiongozi wako wangapi na ambaye hawajamkubali wako wangapi. Kwa hiyo ndani ya kundi huyu huyu ambaye yani anaweza kainua vita, anajikuta anatengeneza kundi lake tena humo ndani.
Kundi lake, kundi lake,
Kwa hiyo sasa tuungane, kuna moja mbili, si naye tuungane, kuna moja mbili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo namna hiyo. Kwa hiyo sasa ni kama vile wanasema samaki akioza mmoja anaweza kusababisha na Lakini si kweli, unakuta wengine unakuta wapo hawajaoza, wako wazima.
Wote wanaoza, wote wanaoza.
Kwa hiyo unaweza kukuta nguvu, tunasema sasa kufanyike nini kuzima ile nguvu ya chuki isiendelee kutembea kuharibu kundi. Si tumefika wapi? Kwa sababu tunapata
Hapana, Irene, kuna kitu tunahitaji kupona hapo. Tunahitaji kupona hivi vitu vimenalitesa kanisa. Irene, kanisa la Mungu limepata changamoto, taifa la Mungu limepata changamoto kupitia manunguniko na mashindano. Hivi vitu viwili Irene vinalitesa kanisa. Na hatutakaa tukae sawa kama hivi vitu havitaisha.
Sasa mimi hapo narudi, Naweza kumaliza hivi. Kwa sababu huyu hapa anaitwa, yani kuna mchungaji afu huyu ni kondoo.
Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana kwamba katika makundi yale ndani ya
kanisa,
huyo mchungaji atakuwa makini kutazama hawa kondoo wake ambao wamejigawa makundi kwa ajili ya
Kondoo. Madhabahuni.
kumtumikia Mungu, si ndio? Kuna kundi la uimbaji, kuna kundi si la nini, kuna kundi si la nini, wote hawa ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Lakini wewe kama mchungaji ukitazama unasema huyu kondoo ni mkorofi.
Ndio.
Kwa unajua namna gani ya kwenda kumshika kondoo wako, kumtoa kwenye ile kundi, ama kama hutaki kumtoa kwenye ile kundi basi jua jinsi ya kumtengeneza tena.
kusema naye, kumtengeneza. Mwanangu, unakoenda siko.
Oho, sawa kabisa.
Hii dunia sio ya kwako. Mungu huyu anataka 1 2 3. Maisha unayoyaishi hayampendezi. Yaani kumwambia ukweli. Tatizo leo watumishi hatuambizani ukweli.
Tatizo ni kwamba sijajua, Mungu anisamee pia hata kwa ajili ya nitakapo ni hichi ninachokiongea. Sijui nisemeje. Yaani watumishi wamepewa, sidhani kama kila mmoja amepewa karama ya jinsi ya kuongea na mtu. Si umenielewa eh? Yaani ukiona kwamba huyu ni nyoka, atakuwa nicheze naye vizuri. Yaani asiumize huko wala asiumize mimi. Kwa hiyo unajua jinsi ya kuweza kumkamata au kuweza kuua ile roho iliyoko ndani yake. Lakini kama hujajua jinsi ya kucheza naye, kumkamata, kwa sababu unajua tayari ni nyoka huyu, unaweza kasababishwa kimgusa, unaweza kasababishwa kang'atwa, unaweza kasababisha kang'ata na wengine, ukasababisha kabisa roho ya mauti ama roho ile yote ikajiinua mahali pale. Kwa hiyo sasa saa zingine unaweza kujikuta kwamba tunapokuwa ndani ya kanisa kwenye makundi makundi haya tumechanganyikana.
Ndio.
Kuna waliosoma, kuna ambao wana kazi nzuri, kuna ambao wana pesa, kuna ambao hawana pesa kabisa. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Sasa saa zingine unaweza jikuta huyu mtumishi anashindwa ama huyu mchungaji anashindwa kwa jinsi ya, yani anashindwa kumwendea yule kondoo wake kutokana na ile elimu
status yake. Ya, nakuelewa.
Si kama nanielewa mpaka Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba yule mtu labda ni mwanasheria.
Asante, nakuelewa.
Kile kitu ambacho kinatembea mahali pale, Yani kiasi kwamba yani mwanasheria yeye mwenyewe atakuwa ndo akimaliza.
Kinaendelea pale.
Sasa wewe hapo unaenda kumwingiaje ili uweze
Unajiuliza mimi sasa kile mbona kama kiko yani anakiweza. Sasa mbona kama hakifanyii kazi?
So unaweza kujikuta kwamba elimu ya yule iko Yaani na sina nasemaje pale.
Irene, Usipate ukakasi, unaeleweka vizuri na usi lose point. Endelea.
Kwa hiyo unaweza kukuta saa zingine ugumu unakuwepo jinsi ya kubisha hodi, yaani kama vile mtu anavyokuja kwenye malango yangu ananijua vizuri, anajua hii familia, kitu ambacho anakuja yamkini kukitafuta humo anajua sasa, yani mpaka nibishe hodi nikajieleze naanzia wapi.
Okay.
Ni vitu vya namna hiyo. Kwa mimi ninachoweza kuwashauri watumishi, amepewa mamlaka kama Mungu anavyosema pale, kwa aende kimamlaka, asiende kwa kutazama watu nyuso za, yani asimtazame huyu ni nani.
Na kutaka kupendezesha watu. Unajua leo watu wa Mungu tuna ile tabia, hivi Irene ikienda kumwambia ukweli atajisikiaje? Nikienda kufanya hapana, ina maana wewe unampoteza usipomwambia ukweli. Unampoteza. Kwa hiyo ukithubutu, ni uthubutu ule, ni uthubutu. Alafu Irene, unaweza kusema mimi siendi kusema ukweli, yule mtu anaweza akainuka akaniinulia vita nini nini. Vita we unayo, hata asipokuinulia ipo. Inawezekana ujui, lakini ukiomba Mungu akakuonyesha yanayoendelea kwako, unaweza ukasema he, basi na pale nikaseme hata yakija yaendelee kuja, kwa sababu nimeshasema lile lililo sahihi. Tumekuwa wagumu Irene kutosema ukweli. Tumekuwa wagumu kutosema ukweli, kutoambizana ukweli. Na ikitokea ukweli umesemwa, hata linayedondoka kwa ajili yake, yani utasikia wape wape wape, yeye tayari amejichomoa. Unalijuaga hilo? Wape wape, sema sema wapone, sema wapo, yeye hayupo.
Baada ya kusema sema tupone.
Sema tupone.
Kiswahili. Amina.
Yani kuna maeneo Irene, mimi ninatamani sijui nisemeje, katika kuomba kwetu tuombe, yani watu tujitambue.
Turudi.
Unajua Irene, unapokuwa, kuna kipindi tulifundisha somo la tusiwe kwazo. Unapokuwa kwazo unajijua. Unapokuwa na manunguniko unajijua. Unapokuwa na mashindano unajijua. Huwezi ukawa na jambo lolote usijijue. Mimi Irene hiyo huwa naikataa. Okay, spirits zinatufuatilia zinafanya nini, lakini kuna time. Kwa nini unatoka kwenda kanisani na unakuwa delivered? Kwa nini? Kwa sababu kuna namna siko sawa, ngoja niende kanisani kule kule, Yesu anakukamata unafunguliwa. Kwa nini kukaa huku masaa yote? Irene, tunajijua. Na shetani hawezi kukuattack masaa 24. Yaani kuna muda hivi, kuna muda hivi, kuna muda hivi, sio masaa 24. Ndio maana ukuta watu wengi makongamano makubwa, makanisa makubwa, unakuta watu wanakuwa delivered. Mbona alikuwa nyumbani muda wote? Kwa nini alienda pale? Mungu ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa upendo. Anatamani tutoke huku kwenye matatizo. Leo Irene, watu wanaweza kukaa hapo wananungunika, wanalalamika, wanachokinungunikia ukiwaambia sasa tukiweke mezani tupeleke sehemu husika, hawako tayari. Sasa unajiuliza haya manunguniko mwisho wake ni lini? Haya malalamiko mwisho wake ni lini? Kwa nini tusiende sehemu? Mchungaji, tumekuja, kuna moja mbili tatu. Tuna mtu mmoja tumemfuatilia sana, amekuwa mlalua kundi, tufanyeje? Tunaenda naye, lakini mchungaji, tumefika mahali yani tumechoka, mwisho wa saa tunatamani hata turudi nyuma. Sasa pale mmemweleza mchungaji anachotakiwa kufanya naye kufanya follow up, si ndio? Kusema na yule mtu. Ikifika mahali akaona jamani, sasa kuna andiko linalosema Yesu alitoka kufuata kondoo mmoja, si ndio? Akawaacha 99. Unajua hiyo ilikuwa ni nguvu ya kipekee. Leo huyu mmoja anaweza akafika mahali akafanya lile kundi yani lisimuone Mungu, kwa sababu kila wakati amedonoa huyu, amedonoa yule, amedonoa huyu. Sasa nini kifanyike? Muonyeni kwa hekima. Bwana, tunatamani kuona matengenezo kwako. Yasipokuwepo,
Sio maonyo ya mdomoni tu, na haya ni ya rohoni pia, ni kuombea, kwa sababu yamkini kuna roho ya kijoka ambaye inaharibu kanisa.
ziko ndani zina Yenyewe ipo kurarua, yenyewe ipo kuchana, yenyewe ipo kuharibu, yenyewe ipo kutawanyisha badala ya kukusanya kundi. Sasa leo hiki kitu Irene kimesumbua, kimetesa, kinaumiza, na watumishi wa Mungu wameshindwa kukihandle. Wameshindwa kukihandle. Mimi Mungu anisamee hilo eneo, lakini Irene, mimi nimekutana na vijikesi vingi vingi, yani kama vile mtu anajitoa. Sasa ukijitoa tunaponaje? Tunaponaje Irene?
Katika eneo hilo Mungu tu atuhurumie na tusaidie sana, kwa sababu kutengeneza moyo wa mwanadamu ni kazi.
Ni kazi.
Mungu tu atengeneze, ila tu Mungu tu atupe kibali kusema kwenye kweli pale tumsemee, kwa sababu Mungu ni roho ambayo yuko ndani watumishi, lazima tu msemeshe, lazima umwambie hapa bwana kuna moja kuna mbili. Hapa bwana unaharibu kundi. Yaani kama vile mmeambizana labda ni wanakwaya, yeah? Mnashona nguo sare, mmeambizana ni magauni, magauni yote ni marefu. Alafu anakuja mwenzenu pale, yeye ameenda kubana zake, yaani anakuja na kimini mpasuo huo.
Anashona cha kwake. Anashona cha kwake.
Ndio yupo mle. Na sio kama hajasikia tangazo.
Anashona cha kwake.
Amesikia tangazo na ameelewa.
Kituko. Sasa bora iwe nguo nzuri, kituko.
Yuko pale mbele, si ameharibu kundi.
Kamili ameharibu.
Ndio meenda kwenye mwaliko, mmevaa sare. Sare ndefu kila mmoja, anatokea mmoja tu.
Yeye ana kidude chake akieleweki, robo mita.
Sasa watu watasikiliza wimbo, watu watabaki kumshangaa.
Akieleweki. Hapo hakuna kusikiliza wimbo. Hapo ni mna, yani, kuna shida gani kwenye lile kundi?
watu kila mtu anamtafakari. Vipi?
Kuna shida gani kwenye lile kundi? Mbona hawa wako hivi? Mbona huyu yuko hivi? Mbona hawa wako hivi? Mbona huyu? Yaani mwanzo wa ujumbe mpaka mwisho hakuna mtu wa Mungu aliyeondoka na ujumbe. Wanakushangaa wewe. Ndo mashindano. Wewe unashindana, watanifanya nini?
Lakini pia hata wale atasababisha mioyoni mwao wataimba lakini hawana furaha.
Kwa sababu umewakwaza, umewakwaza
kitu kidogo. Yaani ni kama
umewakwaza Irene.
Mungu tusaidie, maana kaa jamani, maisha haya. Mungu atupe roho ya kusikia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Leo nimekupeleka mbali hapo, nimekuchukua.
Yani
Nimekufukuza.
Yani umeniondoa.
Nimekupeleka mbali, pole. Tuendelee. Tuendelee.
Hata neno la kuongea ninalo.
Limeisha.
Umenipeleka mbali.
Wewe umekumbuka yako.
Tuna mimi sijui nitumie lugha gani. Sijui nitumie lugha gani. Maandiko ya Irene yametuambia. Maandiko yametuambia. Unapomuona mtu anakwenda tofauti, usipomuonya, usiposema naye. Kwanza liko Wagalatia ile andiko. Linasema Wagalatia ngapi? Ila kabla ya Galatia kuna Ezekiel. Irene, unaona kabisa ni mtu mko naye kwenye kundi, lakini kuna vitu anafanya viko against na matendo ya Mungu, matendo yale ambayo Mungu ametuagiza tuyafanye. Tunanyamaza kimya. Ah, mimi aka sije nikasutwa, aka sije nikazodolewa, aka nisije nikafanya nini. Neno linasema damu yake itakuwa juu yako. Sasa tuko tayari kupokea hicho? Kwa nini tusiseme?
Mimi ndo maana kwenye mafundisho ambayo anafundisha au kwenye huduma ambayo anafanya na mtu mmoja mmoja, mimi namwambia mtu ukweli.
Amina.
Ukimwambia ukweli kitamuuma, lakini ataenda kujitafakari. Kwa sababu usipomwambia ukweli hata wewe mwenyewe utabaki kama vile una maumivu, unakuta una mzigo kwa sababu tu hujasema ukweli. Na saa zingine unaweza kujikuta mtu amefika kwa ajili ya kuanza kufanya naye huduma, kisha omba tu maombi ya kwanza kumshukuru Mungu na kumkaribisha Roho wa Mungu, Mungu anakupa andiko. Akikupa andiko kwa ajili ya kumpatia ni gumu, ni zito. Bidi uanze tena labda kumuuliza maswali kabla hata hujampa ile neno. Lakini unaweza kumpa neno na asilielewe. Lakini Mungu unajua anasema, yani chanzo hivi vyote hivi ni yeye. Ili aweze labda kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, atakuwa aache hili ndo akae hapa anachotaka kukaa. Sasa yeye hayuko tayari labda kuliacha. Utafanyaje?
Mimi kwa sababu ya neno la Mungu. Kwa sababu ya neno la Mungu. Fika, sema. Yaani wewe hapo utakuwa umenawa mikono. Likija ni la kwake.
Sababu kuna vingine nakumbuka hata yule binti ambaye alikuwa ndo anaingia, anajiandaa kuingia kwenye ndoa, anajiandaa kwa ajili ya kusafiri kwenda kwenye send off ya kwake. Lakini mimi nawaambia watu ukweli. Wewe unaingia kwenye ndoa kama ulikuwa na mpenzi, sasa ndo mwisho. Sasa tunapoingia kwenye maombi hapa tunamaanisha tunavua nafsi zote,
Zote, unaenda kuanza na huyo mtu.
Unaanzisha upya. Na hata kiwezekana kabisa vunja hata laini zako za simu, anza upya.
Vunja, vunja, anza na moja, sahau hao watu.
Lakini mtu anakwambia ndio, ataitika.
Ni mdomoni.
Ni mdomoni. Kilipokuja kutoka kwa ile binti kilikuja kuniumiza.
Lazima aumie.
Unaomba, unamwambia, anakuambia, kumbe ana lake yake amelibakiza.
Alafu maombi hawajui kama yanatumia nguvu. Unaomba unatumia nguvu, unamlia, yani unachoka, lakini unachoshwa na kitu ambacho mtu anaelewa anachokifanya, Amelishikilia.
Amelishikilia. Sasa mwisho wa siku alivyopigwa kwenye ndoa yake, sasa nakuja kuniumiza, kuja kushangaa hivi imekuwaje? Si nimekwambia Mungu hadanganywi, Mungu hafichwi. Na yote hapa Mungu anakwambia kuna moja mbili tatu, sio mimi, ni Mungu mwenyewe ndo anayekusemesha, anayekwambia moja mbili.
Yani usinichukulie mimi huyu niliyemzoea.
Sasa mwisho wa siku umepigwa huku, umepigwa huku, umebaki katikati, umepoteza kote.
Irene, Mungu atusaidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba nisome neno toka kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:14.
Sawa.
Maandiko yanasema, ndugu twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu. Ndugu twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa Irene, tumeagizwa kuonya. Tena huyu ni nafikiri ni kitabu hiki kama sio hiki, tumeambiwa onya, karipia, kemea. Irene, kuna vitu tunaviona na tumenyamaza kimya.
Ni lazima tuseme.
Yaani tutaulizwa Irene. Hii habari ya yani kama vile unajifanya mtakatifu. Kwamba mimi haka, kumbe unaona madhambi, vurugu, uchafu, takataka vinafanyika, wewe umebaki na utakatifu. Mimi nilishawahi kukwambia siku moja, niliita mabinti watatu. Nikamwambia hivi mlivyovaa hapana, Mungu apendezwe. Makwapa yote yako nje nini, alafu madhabahuni mnaimba mkifanya hivi makwapa yako nje, mnafanya hivi makwapa yako. Nikamwambia no, sio Mungu. Wekeni hata body tight ndani. Wekeni kusudi ukinyanyua mkono, kwapa limejificha. Wewe si unaipenda nguo yako mabega wazi. Weka kitu ndani. Nikamwambia wametoka hapo wamenisema mimi sawa, semeni yatabaki huko. Lakini mimi cha kimungu, mimi ninachotaka madhabahu iheshimike, kazi ya Kristo iheshimike.
Nimesema ukweli.
Kwa hiyo tutalumbana, mtanisema mwisho. Sasa ikatokea kuna changamoto imetokea. Mtu anasema huyo akamwambia mpigie mama aombe kwa ajili ya hiyo changamoto. Huyo akasema siwezi bwana, mimi naona kila nikikaa ananisema. Akasema amekusema kwa ajili ya nini? Sijui nguo tulivaa. Sasa hiyo nguo kama unaona haikuwa nzuri, kwa nini asikusema?
Akaamua kuambia
Wakajikuta waishie hapo. Kwa hiyo nikasema mimi bwana kusema Irene, mimi ya labda nikienda sehemu ambayo siwezi kusema. Lakini hivi vitu lazima tuseme Irene. Lazima tuseme. Na hiki kitu Irene tukipigie kelele, tuseme. Neno limetuambia hapa.
Leo tufanye maombi kwa ajili ya kutubu.
Neno limetuambia wasiokaa kwenye utaratibu.
Mungu aturehemu.
Tuko kwenye makundi ya kwaya. Kuna mtu anazusha, kazusha hili, kazusha lile, kagombanisha, kafanya nini? Ndio neno linatuambia tuwaonye.
Kabisa.
Hayo Mungu atusaidie sana.
Basi tuende mbele za Bwana. Kipindi kime au bado una Mtazamaji, tunakushukuru kwa sababu umesikia jinsi Mungu anavyougua juu yetu sisi wanadamu. Katika safari yetu ya maisha, kuna namna ambayo tunamkosea Mungu sana kwa matendo yetu sisi. Kwa hiyo tuende mbele za Mungu, tuombe rehema kwa ajili ya tabia zetu sisi wanadamu. Tuombe rehema kwa ajili ya matendo tuliyofanya. Tuombe rehema kwa ajili ya mioyo yetu, tumekuwa na mioyo migumu sana.
Mioyo isiyonyenyekea, mioyo isiyotii.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ilo hai, tuko mbele zako Yesu. Tumesikia neno lako. Tumesikia Yesu Kristo unavyoendelea kusema na sisi e Bwana, katika safari ya maisha yetu, katika nafasi ya kukutumikia wewe Bwana, katika ngazi zote, kwenye makundi Yesu umetugusa. Na naomba toba na rehema Bwana Yesu, tusamehe, maana sisi ni wanadamu hatujakamilika. Uturehemu e Bwana, utusamehe e Bwana, ututakase, utuoshe kwa damu yako takatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya mtazamaji, naomba rehema kwa ajili ya kila mmoja mmoja. E Yesu Kristo, uturehemu e Bwana, tufinyange tena kwa upya mioyo yetu, tufinyange nafsi zetu, tufinyange tena Bwana matendo yetu. Tunaomba Mungu wa rehema, tupe mwongozo mzuri katika safari yetu ya maisha, katika maeneo yote e Bwana, kukutumikia wewe Yesu. Asante kwa sababu najua Mungu umesikia ya maombi. Asante kwa sababu najua Mungu unaenda kusema nasi. Asante kwa sababu Mungu wa rehema najua anaenda kufinyaga kila moja moja. Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti lo hai tunaomba tukiamini hakika huko mahali hapa nimesikia maombi. Amen.
Amina. Barikiwe Irene.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu amekuwa nasi toka tumeanza mpaka tunamaliza.
Amina. Mwage mtazamaji.
Tunamshukuru mtazamaji wa Chumba cha Siri kuwa nasi. Tunamkumbusha mambo manne: kusapoti huduma, kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Amen.
Usiache kufanya, fanya tu, Mungu atakubariki.
Amina. Barikiwa sana sana.
Amen. Amen.